Waswahili wanakuambia aliyefanya vyema basi anastahili pongezi. Ndio kitu ambacho amekifanya leo mtangazaji wa kipindi cha XXL cha CloudsFm, si mwingine bali ni B Dozen, B Twanga la B Twiz kupitia kipindi cha XXL cha CloudsFm. Bana, katikati ya kipindi cha XXL leo hii Dozen bana ameweza kumention jina la Diamond Platnumz, lakini katika lugha ya Kiswahili akimpongeza kwa kile ambacho amekifanya usiku wa jana kwenye tamasha ambalo lilifanyika online by the way na kuonyeshwa kwenye vituo vikubwa vya runinga duniani kama BET pamoja na MTV. By the way, Diamond Platnumz usiku wa jana aliweza kufanya performance ya live kabisa kupitia tamasha la AfricaDayBenefitConcert ambayo ilikuwa inahostiwa online na mwigizaji Idris Elba. Sasa katika kipindi cha XXL cha CloudsFM leo hii walikuwa wanafanya review kidogo ya kile ambacho kilifanyika usiku wa jana, na kwa upande wao walikuwa wanamzungumzia Nandy ambaye amepokea maoni negative sana kwa watu kwamba hajafanya poa usiku wa jana, kutokana na kile ambacho amekifanya, amefanya kitu cha kawaida sana, na watu wengi wameonekana kucomment kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na hata kwa upande wa Clouds wenyewe kupitia kipindi cha XXL wao kwa upande wao wameweza kuzungumzia kwamba Nandy hajafanya vyema bana, design kama vile alilichukulia poa tamasha hilo ambalo lilikuwa linaonekana kwenye vituo vikubwa vya runinga duniani. Sasa katikati ya maongezi Dozen kwa upande wake alisema bwana, kama mimi swala la kusimamishwa kazi wewe nisimamishe tu, lakini kiukweli kabisa big shout out kwa Almasi, amefanya kitu poa sana. Unaweza kumsikiliza hapa Dozen mwenyewe akizungumza kwenye kipindi hiko cha XXL cha CloudsFM.
Kiti wa
Africa. African because I come from Africa. I'm African because Africa was born inside of me.
Ushaelewa hiyo eh?
Kutoka kwa Kwame Nkrumah. It was amazing bana.
Nice.
Ilikuwa ni good show. Facts mbili tu niliziona pale. Kwanza nilikuwa hata sijui, ndo nimejua jana wakati wa introduction ya Yemi Alade kwamba Yemi Alade ndio msanii wa kwanza wa kike Afrika kufikisha zaidi ya views milioni 100 kwenye YouTube.
Yeah.
Nime find out jana wakati anampa introduction. Lakini vile vile pengine wengine wanajiuliza Africa Day ni nini? Kwa sisi wa Tanzania mimi naona kitu kipya, unajua Africa Day, kumbe kuna siku ya Afrika. Umeona? Ni sherehe za miaka 57 tangu kuanzishwa kwa Organization of African Unity, organization ambayo ilianzishwa kupinga ukoloni kwa Waafrika na pia kuwaweka Waafrika huru kwenye uchumi na masuala ya siasa.
Alright.
Very true.
So that's what it is. And the show was really good. Kama hujaicheki, hebu nenda YouTube kacheki watu wameperform vizuri ili kuchangia kwa ajili ya Afrika kujikinga na janga la corona.
Lakini
Kizuri zaidi ni kwamba Mchomvu, kama unataka kufahamu zaidi kuhusiana na hii kwamba ilikuwa ni ishu kubwa, ilifunguliwa na speech ya na rais wa Afrika ya Kusini, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika sasa hivi.
sure. Yeah.
Ndio.
So ni ishu moja kubwa ambayo inatuweka Waafrika pamoja, na mtu anapopata platform kama hiyo inabidi aitumie ipasavyo ili kuweza kuitengeneza brand yake.
Na katikati ni kubwa.
Ni
Katikati pia alizungumza Robert Mugabe.
Yeah.
Yeah, alipata nafasi na yeye kuzungumza.
sawa. Na Ommy Dimpoz pia aliongea, kwa hiyo
Ommy Dimpoz kwenye mchongo mmoja.
gender balance.
Ni Robert, sorry.
Mugabe, na mimi nitaka kushangaa.
Hapana, rais wa Rwanda bwana.
Alifufuka.
Samani Kagame.
Kagame.
Ah, okay, sawa.
Ni hatari, ni hatari Robert Mugabe.
Dozen hajapenda Nandy alivyofanya. You know what I'm saying?
Performance, yeah.
So Nandy itabidi niende YouTube nikuangalie, then niangalie wengine walifanya nini, afu nijue kwa nini.
Alichill tu kwenye sofa na kama alivyosema Dozen, sidhani kama kuna, lakini yani
You just take it easy. Anyway, shout out to my man Chid Busy in the house, yeah, no cap.
No cap, no cap. Yeah, no lame, no fugazi.
Eh? No fugizi.
Yes. Yeah.
Gang gang, au sio?
Njoo, njoo.
Gang, gang out here.
Is in the house. Leo ni siku yako nzuri sababu umechoose kuintroduce ngoma yako mpya, ama sio? So welcome to the show.
Yes, sir. Yeah.
Kutana na mimi na Ali Twanga la mami hayupo kwa saa hii, ila Kennedy yuko hapo Fiade.
Yeah.
Umeona hiyo? Umeona cheti ya Kennedy?
Yeah, never regular.
Nini?
Majibu ya Nandy.
Majibu ya Nandy? Okay.
Okay.
Haya, poa.
Imekuwaje?
Poa.
yapo yamekuja.
Kapiga simu na producer.
Haya.
Nandy ameamua kupiga simu.
Kapiga simu na producer yetu Askofu.
Nandy bwana, Nandy. Mimi naona Nandy at least amepata platform jamani. Ni kitu kikubwa, tumheshimu. Unajua wasanii walioperform wa Tanzania ni wawili tu na Nandy ni mmoja wapo. So kupata platform ni respect.
Hey, leo kama unanisimamisha kazi wewe nisimamisha ila shout out to Almasi man.
Sisi bado tunasebenza hapa.
Ameua sana.
Ameua, lakini
Ameua.
Tunasebenza.
Askofu kampigia.
Ah, okay, Nandy. Talk to us.
I just kuiongelea sana. I think ni miscommunication baina ya watu wa kule na huku.
Mimi. How?
Kakata na simu.
Imekatika hiyo. We can't be hard on Nandy. Nandy kuwekwa pale ni msanii ambaye amekuja. Vanessa Mdee mwenyewe yuko mkali wa long time lakini amepiga malinki. Nandy ka perform.
Please respect her. Give her that respect.
Ah, yo, Chin Bees.
Yes.
Kwa mfano, limetokea bonge la tamasha la Tigo Fiesta, au sio?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Alafu show yako labda watu hawajaielewa.
Yeah.
Ukiambiwa kwamba performance yako haikuwa bora, ni kipi cha kwanza ambacho utakifanya?
Yeah. Cha kwanza nitaangalia wapi nilikosea na nani yani nitaangalia huyo ananiambia ameona weakness yangu wapi, unajua?
Yeah. Yeah.
Then nitajifunza kupitia hiyo.
You see, it's easy and simple like that.
Ndio.
You better learn.
Yani lakini pia
Kuna concert nyingine inakuja ya Africa nimeona, na Nandy pia tena atakuwa na perform tarehe 31 kama sijakosea, na DJ Diomi ni mmoja kati ya ma DJ ambao atakuwa anahusika siku hiyo.
she will do best.
Tunategemea makubwa zaidi Nandy, yani unajua zile.
No, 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 nobody says she wasn't the
I mean,
Hey.
best. She is. Sema
yani
And nothing personal here.
atakuwa
unajua ndio tusiwe hard on her, that's what I'm saying. Yani kwamba okay hujatisha kivile, lakini at the same time uko kwenye nafasi kubwa. Big ups, next time tisha zaidi.
hiyo nice try. Yaani angekuwa Ruge angevunja CD. So nakumbuka ile na nyimbo yangu akavunja, kunaga eti sio mbaya, mbaya mbaya, nzuri nzuri, that's it.
Hey. Ndio.
Sawa basi
That's it, my man.
You know what I'm saying?
Yes, sir.
tuendelee, sawa tuendelee. Yaani Adamu hajaona hiyo show lakini anapochochea sasa mchongo.
Alright. I mean, namuelewa Dozen is real, you know what I'm saying? So leo ni siku ya Chin Bees au vipi?
Sawa.
Yes sir.
Na yuko in the building right now.
Yeah.
Ana represent gang gani tena inaitwa
BGE, BGE, Biz Gang Entertainment, no cap, no lane, yeah. Straight rap.
Ya, hongera sana, nimeona umeizindua rasmi kampuni yako juzi hapa.
Yes sir.
Maelezo yalikuwa mengi sana. Hebu kwa kifupi tuambie sisi ambao hatukuwepo kwenye hiyo press conference.
Of course, unajua kila binadamu anaishi katika ndoto. Unajua kila binadamu ana dream na kila binadamu anapenda kutimiza ndoto zake, unajua. Mimi Biz Gang ilikuwa kitu tu kawaida, umeona, lakini nikaona no, mafans wangu nitakuwa sijawatendea haki kama sitaweza kupiga next tape ya Biz Gang, unajua, wasije wakaniona same kila siku wananiona hivyo hivyo. So nikakaa na mabraza zangu, kuna mabraza zangu ambao real long time wananikubali, wananisupport. Tukatoa opportunity hata kwa wasanii wachanga ambao pia walikuwa wanatamani kutimiza ndoto zao, unajua. Walikuwa wanatamani kufanya kazi nzuri, walikuwa wanatamani wasikike, waweze kusaidia pia, unajua, chochote kinachopatikana, unajua. So hii hapa BGE itakuwa ni opportunity pia kwa young artist ambao wana talent, itasaidia pia. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo nimekuja kugundua baada ya ile press conference, watu wanasema umekuwa mtu sana wa kujisifia zaidi kuliko kufanya vitendo, na umekuwa unazungumzia tu single yako moja ile ya Trap ambayo ni
Yeah. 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 Sio single moja, mimi na single kibao napenda.
moja tu ambayo kila siku lazima uizungumzie kwamba hii ni single ambayo imeenda Afrika Mashariki, imefanya vizuri sana yako ya kila siku.
No. Sio moja, brother Dozen. Yeah, kwa sababu ni living music, haichuji kababa yao, utaisikiza for life.
Kwa nini
Unapoteza material, lakini unaweza
Nasema kwa nini Kababa Ye ni ngoma na kufanya utembee mbele kifua kama umepigwa
kifua mbele, yeah. Kwambia msanii gani wa bongo ana pop huko, akakwambia ni Chin Bees.
Yeah.
So hiyo yenyewe inaonyesha kwamba game yangu inaenda mbali. Yeah, ina cross border, so mpaka watu huko Afrika wana play kazi.
inaenda.
Yani tuna cross boundaries, unajua, na ndio hicho kitu ambacho artist yoyote anafurahi kuona, unajua. Ukisikia muziki wako unaplayiwa Nigeria, ukisikia muziki wako unaplayiwa Uganda, ngoma inashika namba 1 Uganda, ngoma inashika namba 1 Kenya. Unajua tukizungumzia namba 1, sio namba 1 labda kwenye TV, no, unakuta Kenya nzima kababa yeye ilikuwa ina pop, unajua ni namba 1, unajua. Hicho ni kitu ambacho artist yoyote anafurahi kukiona kwamba yes, game yangu ina move on, umeona? So unajua unaweza ukaongea afu hauna hiyo.
Excuse me.
Hiyo nayo inakuwa it makes sense.
Ameiongelea pia na leo pia.
Si ndio?
Si mmemuuliza iongelee jamani. Kwa ameiongelea.
Lakini point nafikiri kwamba washabiki zako walikuwa wana comment, unajua nilipita sana kwenye page yako pale na pia kwenye Millard Ayo alipost hiyo story yako, lakini ikawa inaonyesha we want to see more of Chin Bees.
Yes. Yes.
From him.
Yeah.
Hatutaki tena tuendelee kusikia yale ambayo yalishapita. Yani, yeah.
That's why BGE hii hapa, umeona kwamba ni watu wataona vitu vingi sasa kutoka kwa Chin Bees kwa sababu itakuwa iko katika mpangilio mzuri, umeona kwamba kazi hazita delay kama zilivyokuwa zina delay zamani. Unajua pia kitu ambacho kilinifanya nikae kimya, of course naweza nikafanya video kali, umeona, lakini nikatulia hata mwaka mzima inakuwa it make sense. Unajua bora uweke mpangilio ambao utakuwa unaachia kazi mara kwa mara ili at least pia fans wako wasiwe bored, wasiboreke, unajua. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimeweka hiyo, nilikuwa najipanga, so right now I think we're good to go. Yeah.
Right now we're good to go. Anaitwa Chin Bees.
EP na drop.
EP ina drop very soon. Kwa sababu sasa hivi zita drop baadhi ya track. Kuna next track inaitwa Aste Aste.